Yes. Habari ya bibi na mabwana, nawatangazia nyumba ipo Kigamboni Mikwambe, haiko mbali na barabara kubwa. Nyumba yetu bei milioni 120, mazungumzo yapo. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina public toilet, ina parking kubwa ya gari. Nyumba kubwa wa kiwanja square mita 600, ipo kwenye mtaa mkubwa, haiko mbali na barabara kubwa. Kwa mguu ni dakika 2 umefika hapa kwenye nyumba. Kama mnavyoona nyumba yetu yapo, ipo kwenye mtaa mzuri, mtaa wake wapo. Nyumba yetu yapo kama mnavyoiona, nyumba kali sana ya kisasa. Nyumba yetu yapo kama mnavyoiona, nyumba kali ya kisasa ipo kwenye mtaa mzuri. Umeona nyumba yapo, bei milioni 120, mazungumzo yapo. Bei milioni 120, mazungumzo yapo. Ipo Kibada, karibu na barabara kubwa ya lami. Ni mwendo wa dakika 2 kufika hapa kwenye nyumba. Nyumba yetu yapo, nyumba ya kisasa, imetimia kila kitu. Ngoja tuingie ndani muangalie. Hapa tupo ndani ya fence kama mnavyoona, hapa ndani ya fence nyumba na nafasi kubwa na tenki ya maji, nyumba ina maji kama mnavyoona. Jengo letu wapo, nyumba yetu yapo kama mnavyoiona, nyumba ya nafasi kubwa, nyumba imekamilika kuhamia tu. Lipa pesa milioni 120 nahamia. Nyumba ya maongezi yapo, bei milioni 120. Nyumba kali ya kisasa kama mnavyoiona, nyumba kali sana, nyumba na nafasi kubwa kama mnavyoona wadau, nyumba ya kisasa, nyumba kali, nafasi kubwa sana. Ngoja tuingie ndani sasa muone vizuri. Hapo tupo jikoni, hapo store, hapo tupo dining room, hapo tupo sitting room, sitting room kubwa tu ya kisasa kama mnavyoiona sitting room yetu. Choo cha public toilet kama mnavyoona wadau, choo cha public, maji yapo kila kitu. Corridor, corridor tena. Chumba chetu cha kwanza, vyumba vitatu, chumba kimoja master, vyumba viwili vya kawaida, ni chumba kimoja cha kawaida, na kila chumba kina feni juu. Nyumba ipo Mikwambe, karibu na barabara Kigamboni. Bei shilingi milioni 120. Mazungumzo yapo. Nyumba kali kama mnavyoiona yenyewe, ni sitting room kubwa tu ya kisasa. Wao jipatie jumba kubwa zuri la kisasa.